Hii kumshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa sote kujumuika mahali hapa kwa ajili ya hafla hii. Ni washukuru sana meza kuu kwa maana ya mgeni rasmi na timu nzima, lakini nimeshukuru pia kusikia historia kutoka Bwana Richard Daktari na wengine. Kwa kweli na appreciate mambo haya ni mazuri, na mimi nimejifunza mambo mengi. Ni kushukuru mwenyekiti uliopo, lakini pia mwenyekiti unayeondoka na timu yako kwa muda ambao tumefahamiana, kwa kweli imekuwa ni baraka. Lakini nikushukuru sana baba mchungaji, tangu ambapo tumefahamiana katika malezi ya vijana. Mungu akubariki sana sana sana. Ujumbe wangu ni mfupi tu, unaweza ukaweka katika sentence moja inayosema, nawezaje kudumisha hali ya kumpendeza Mungu katika maisha yangu nje ya chuo? Nawezaje kudumisha mahusiano yangu, kudumisha hali ya kumpendeza Mungu katika maisha yangu nje ya chuo? Ni jambo muhimu sana sana. Na nenda tukasome kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 24 kuendelea, ambapo anasema Musa alipokuwa mtu mzima, alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Akaona si vema kujifurahisha kwenye dhambi kule kwa muda kitambo, akaona ni bora aende kupata mateso na watu wake. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ile ghadhabu ya mfalme. Sasa basi, kuna mambo mawili nataka uyazingatie. Kabla hajawa mtu mzima, Musa alikuwa mtoto, na alipokuwa mtoto huoni imani ikitajwa au ikitenda kazi. Anasema Musa alipokuwa mtu mzima, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Kuna imani na kuna utu uzima. Nataka kuamini kwamba kipindi chote labda ulipokuwa shuleni, chuoni, labda ulikuwa mtoto. Sasa unatoka, Mungu anaingiza hali ya utu uzima, hali ya utu uzima. Kwa hiyo unapokwenda mtaani, mazingira hayatakuwa kama ya chuo. Dr. Richard amesema kuna changamoto utakutana nazo, lakini nini kitakufanya bado udumishe ile hali ya kuwa na mahusiano bora na Mungu? Hutapata tena watu kukutia joto huenda kama ulivyokuwa chuoni, lakini utafanyaje? Unaweza ukajifunza mambo haya kwa Musa. Anasema kwa imani alipokuwa mtu mzima alikataa. Nimejiuliza sana nini kilichompa hali ya kukataa kwamba yeye sio mtoto wa binti Farao. Maanake imani inakupa uhakika na imani inakupa matarajio. Waebrania 11. Imani ni kuwa na hakika. Nikawa najiuliza sana, alikuwa mtoto huyu wakati anapelekwa kwa nyumba ya Farao, nini kilichomfanya ajue kwamba yeye sio nini, sio Misri? Kwa hiyo alikataa, japo nimekulia Misri, lakini mimi sio Misri. Japo nimekulia kwenye nyumba ya Farao na taratibu zote, mimi sio mtoto wa Farao. Alikuwa na ujasiri wa kukataa. Kwa nini? Kwa imani katika utu uzima. Imani katika utu uzima ilimfanya aweze kujua kwamba yeye yuko katikati ya watu ambao sio sahihi, yuko mahali ambapo sipo sahihi. Muda aliyokuwa pale ulikuwa sio muda ambao Mungu anamtaka awe pale. Hivyo vikamfanya awe na maamuzi ya kutoka. Kwa hiyo imani na utu uzima huko na huko vitakusaidia kujitambua. Ndio maana unaweza ukafika mahali ukajua kwamba wewe uko ulimwenguni, lakini sio wewe mtu wa ulimwengu. Japo uko kwenye system za kidunia, lakini wewe sio mtu wa dunia. Usiende kupoteza muda, mtoto wa Mungu, na watu wasio sahihi. Usiende kupoteza muda mahali pasipo sahihi. Uwe na ujasiri wa Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kusema haya machache, mimi niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu na wapenda sana. Tuko pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana tena makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza tena makofi. Amen. Basi karibu sana Dokta, karibu mlezi.
Nje ya chuo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba e Baba Mtakatifu, neema yako ikawapiganie na changamoto zote watakazokutana nazo nje ya chuo, e Bwana. Mazingira e Bwana watakayokwenda kuyakuta mahali kule, wakakute e Bwana tayari Mungu umekwisha kutangulia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, fungua milango kwa ajili ya kazi, fungua milango kwa ajili ya neema mbalimbali, fungua milango kwa ajili ya afya njema. Utukufu wako Jehova ukaende pamoja nao. Oh, damu ya Yesu Kristo tunaachilia juu yao e Bwana, ikawape kibali, ikawape neema, ikawape kukubalika. Watambulishe watoto wako kokote watakakokwenda, kwenye ofisi yoyote watakayoingia, kwenye chuo chochote watakachokwenda kuongeza masomo yao, Baba, kwenye familia zao, watambulishe kama watumishi wako, watambulishe kama watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waondolee hofu, waondolee woga, wape ujasiri e Bwana wa kusimama kama watumishi wako sawasawa na mapenzi yako Jehova. Neema ya Roho wako Mtakatifu ikawafunike na kuwaimarisha sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana